Ukitaka kuwa na elimu bora lazima uangalie walimu bora. Mheshimiwa Naibu Spika, usipoandaa walimu bora huwezi kuwa na elimu bora. Na walimu bora hutokana na mafunzo bora wanayopata katika vyuo. Mheshimiwa Spika, walimu wetu kwa sasa ubora wao unapungua siku hadi siku. Nasema hivi kwa sababu gani? Tunashukuru Wizara ya TAMISEMI imetoa ajira kwa walimu wapya. Lakini walimu hawa wapo waliomaliza elimu yao au mafunzo yao walimu kwa miaka 5 au 7. Walimu wale wamekaa nyumbani wakiwa wanafanya shughuli zingine za kiuchumi. Wapo wanaofanya shughuli za mama ntilie, wapo wanaofanya shughuli za bodaboda, wapo wanaofanya shughuli za kilimo na mifugo. Walimu hawa kwa miaka 7 au kwa miaka 5 waliokaa nyumbani, ni ukweli kwamba wameshasahau yale yote waliofundishwa katika vyuo vya mafunzo yao ya ualimu. Sasa basi, ni wakati wa serikali kuona namna gani wanapoajiri walimu wapya kuwapeleka katika semina au kozi fupi fupi ili waweze kufanya kazi yao na kuleta tija. Lakini sambamba na hilo, ni miaka mingi sasa walimu hawapati semina. Ni miaka mingi walimu hawapati kozi fupi fupi. Serikali iangalie namna gani ya kuwabrush walimu ili waweze kuwaongezea maarifa na ujuzi katika kufanya kazi zao. Lakini Mheshimiwa Spika, walimu pia bado wana mazingira magumu ya kazi. Mazingira ya walimu yasipoboreshwa, bado elimu yetu haitakuwa bora. Tunapoongelea elimu bora ni kumwongelea pia na mwalimu yule anayetoa hiyo elimu. Mazingira yao bado ni magumu ukizingatia na kazi kubwa wanayofanya. Mheshimiwa Naibu Spika, mwalimu bado ana majukumu mazito sana. Mwalimu anaandaa lesson notes, mwalimu anaandaa lesson plan, mwalimu anaandaa scheme of work, mwalimu anatakiwa asaishe, mwalimu anatakiwa afundishe. Kazi zote hizi zinamtegemea mwalimu. Lakini ukiangalia mazingira hayo inamwia vigumu kwa sababu uwiano kati ya mwalimu na mwanafunzi haupo. Mwalimu mmoja anakuwa na wanafunzi zaidi ya 200 au 100 darasani. Ukiangalia kazi ya namna hiyo ni ngumu sana mwalimu kufanya kazi yake ili kuleta tija. Niombe sana serikali basi iangalie mazingira ya ufanyaji kazi ya walimu ili walimu hawa waweze kufanya kazi, lakini na kuongeza kuangalia uwiano kati ya mwalimu na mwanafunzi. Tukifanya hivi tutaenda mbele kwenye hii sekta ya elimu. Lakini sambamba na hilo ni swala zima la motisha. Walimu wanahitaji kupata motisha, Mheshimiwa Naibu Spika. Walimu ni muda sasa hawapati motisha. Wapo walimu wanaofanya vizuri. Serikali iangalie namna gani ya kuwapa motisha wale walimu ili waweze kufanya kazi yao kwa moyo. Katika swala zima la kufanya kazi, motivation ni muhimu sana. Motivation mojawapo ni pamoja na kuwaongezea mishahara, lakini na kupandisha madaraja. Nishukuru serikali kwa mwaka huu, mwaka jana imepandisha madaraja, lakini bado tunahitaji kuwapa motisha walimu wale wanaofanya vizuri, ambao wanafanya wanafunzi wetu wanafaulu vizuri. Yale masomo ambayo anatakiwa apewe ujuzi wa mwanafunzi kwenda kujitegemea akiwa raiani yaanzie kuanzia darasa la awali, ili kuendelea kuwajengea uwezo wanapoendelea kujifunza. Anapomaliza elimu yake ya msingi anakuwa tayari amepata ujuzi na maarifa. Anapoenda chuoni anakuwa tayari na ujuzi na maarifa kuanzia kule chini. Sasa tumesahaulika kwa sababu kuna masomo ambayo alikuwa anafanya wanafunzi wanafanya vizuri. Yako masomo ambayo yanashughulisha watoto wanafanya kazi za mikono, siku hizi hakuna. Turudishe yale masomo ambayo yanafanya wanafunzi wanafanya shughuli za mikono ili kuweza kusonga mbele. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima sasa tuanze reforms kuanzia chini kwenda juu. Tukifanya hivi ninaamini kwa kiasi kikubwa tutafanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nikisema haya naomba kuunga mkono hoja. Asante.